Wakizungumza katika kituo cha malezi cha Foundation Karibu Tanzania FKT kilichopo Kiloleli wilaya ya Ilemela, mtandao huo wa polisi wanawake TPFnet wamesema lengo kubwa la kukitembelea kituo hicho ni kwa ajili ya kuwapa mahitaji maalum watoto hao waliofanyiwa vitendo vya udhalilishaji majumbani mwao na kuwakumbusha wazazi hasa kina mama kuwa makini na malezi ya watoto wao.
Rai yangu ni kwamba tunaporudi kwenye familia zetu, basi turudi tuwe kama kina mama, lakini vile vile turudi tuwe kama wake za watu. Yaani yale majukumu mengine mbali tunayoyafanya, kama tunakuwa sisi hapa askari, nikifika nyumbani basi niwe mama. Mama kivipi? Basi niangalie watoto wangu wanaishi vipi pale nyumbani, wanakaa vipi, wamehudumiwa vipi, ikiwezekana tuwaogeshe basi ili tuweze kujua ana changamoto gani. Unapomwogesha mtoto unaweza ukajua huyu mtoto ameingiliwa au la, kwa sababu lazima atasikia maumivu au utaona viashiria ambavyo haviko sawa, ili uweze kutoa taarifa mapema swala hilo liweze kushughulikiwa.
Ile pesa unayotafuta hakika haitamsaidia mtoto. Kama mtoto analawitiwa na kubaka na wewe hujabaini, na maana kwamba yule mbakaji ataendelea kumbaka mtoto wako. Lakini kama mtoto aliyelawitiwa na kubakwa ameambukizwa HIV, ina maana ile huduma ya kwanza ya masaa 72 ya kupata dawa ya pepo hataipata, kwa sababu wewe hutakuwa na nafasi na wala hutajua nini kinafanyaje kinaendelea. Kwa hiyo ni vyema wazazi wasiseme kwamba masaa 16 wanatafuta pesa za watoto wao kwenda kusoma shule nzuri. Ni vyema wajikite katika kuangalia ukatili ambao mtoto anaweza kufanyiwa wakati wowote na mtu wa ndani, sasa akiwa baba, akiwa mama.
Mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho cha malezi kwa watoto cha Foundation Karibu Tanzania FKT Asunta Ngatunga amesema tangu kituo hicho kilipoanzishwa wamefanikiwa kuwaokoa watoto 928 waliofanyiwa ukatili, ambapo kwa hivi sasa watoto 25 pekee ndio wapo kituoni.
Kifupi, sisi watoto ambao wamefanyiwa ukatili, wazazi wao wanapokuwa wamefanya ukatili wanakamatwa, lakini mwisho wa siku wanapata dhamana na kutoka. Kwa hiyo wanapotoka wanapewa taarifa kwamba mnatakiwa muende Foundation Karibu kwa ajili ya mafunzo, ambao sisi tunatoa mafunzo kila Jumatano. Hapa tunafanya counseling kwa wazazi. Mwisho wa siku mzazi anabadilika, na mwisho wa siku mtoto mwenyewe anakiri, anasema kwamba mamangu amebadilika kulingana na zile session. Mwisho wa siku tunamrudisha mtoto kwenye familia.
Mkuu wa polisi wilaya Nyamagana ambaye pia ni mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mwanza SP Virginia Sodoka ameiomba jamii kuendelea kushirikiana na jeshi hilo kufichua wahalifu hasa wanaowafanyia watoto vitendo vya ukatili.
Kwa hiyo niwaombe wananchi, ni wananchi wenyewe ambao watakubaliana kwamba kuanzia sasa hivi uhalifu, yani wale wahalifu wa ukatili wa kijinsia kwamba iwe mwisho. Ni jamii yenyewe ifike sehemu iamue. Na inaamuaje? Ni pamoja na kutoa taarifa za wahalifu na huu uhalifu wa vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Msaada huo wa mahitaji maalum kwa watoto hao waliofanyiwa vitendo vya ukatili umetolewa kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kinachotarajiwa kufanyika kesho. Naitwa Sofia George, ZBC Mwanza.